Unajua.
Mrudia hapo.
Hiki ni kitabu cha Mathayo 17:5.
17:5.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
Kwa hiyo hapo kuna vitu vya kuangalia hapo. Alipokuwa katika kusema, wingu jeupe likawatia uvuli.
na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Kwa hiyo tulivyokuwa nasoma na kwa Kaini kule kwamba alisikia sauti. Ukiunganisha na hapo unakuwa unagundua ulivyokuwa kwa Kristo kule unaelewa labda Mungu alikuwa anaongea sauti kutoka kwenye mawingu. Unaona? Na Mungu hakuna sehemu aongee nao kwa mawingu.
Ongea nao kwa mawingu.
Lakini hii hapo ilikuwa ni chariot. Hiyo ilikuwa ni chariot. Na tutaliona hilo swala. Hiyo ilikuwa ni chariot. Nenda kwenye Ufunuo wa Yohana 1:7. Unaona? Ufunuo wa Yohana 1:7 uone hapo.
Hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 7. Tazama yuaja na mawingu,
Biblia inakwambia tazama yuaja na mawingu.
na kila jicho litamwona.
Kwa hiyo tumeona kwenye Mathayo 17, si ndio? Na kwenye Ufunuo wa Yohana 1 hapa kuna mawingu yanaongelewa kwamba yuaja na mawingu, mara wingu likamfunua. Na hapo hapo ukienda kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1:8. Unaona? Tuangalie haya mawingu ni nini? Haya mawingu ni nini?
Hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 sura ya 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea roho, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Kwa hiyo huyo ni Yahawasha alikuwa anaongea hapa, alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia watapokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mwisho wa nchi au Biblia ya Kiingereza inakwambia the innermost part of the earth.
Hata matupasi ya.
The utmost part of the innermost. Inamaanisha magharibi.
Akiisha kusema hayo, walikuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Kwa hiyo ukiangalia movie ya Yesu, Yesu yupo kwenye kawingu.
Akawingu anampokea.
Kale kawingu bwana kalipotea kistaili. Kawingu hapo. Kwa hiyo nenda kwenye Zaburi ya 104. 104 tukaona hilo wingu ni nini? Tukaona hilo wingu ni nini? Alafu tutaenda kwa wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, kuna wingu lilikuwa linawafunika. Unaona? Tukaone hilo wingu ni nini?
Hiki ni kitabu cha Zaburi 104:3.
Zaburi 104:3.
Na kuziweka nguzo za orofa zake majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Kwa hiyo hufanya nguzo za orofa majini. Hayo maji yanayoongelewa hapo ni mbingu, au kwa Kiebrania tunasema the shamaim. Ile maim ni maji. Hata Wajita wanasemaga maim. Kwa hiyo maim ni maji. Hiyo hata sio swala gumu. Wanasema shamaim.
Nasema mma
Ma ni maji. Kwa hiyo mbingu imetengenezwa na maji.
maji.
Ndio maana ukienda kwenye Mwanzo kayatenganisha maji ya juu na maji ya chini. Kwenye Ukristo tuna Mbona Esau anaenda na rocket hajawahi kukutana na maji?
Wala yeye kuloa.
Hayo maji mshikula hayo brother. Yale maji ya kule mbinguni yame nini?
Yanakuwa solidified.
Yale pale maji ni elements. Ndio maana yake hapo wanapo
Ni H2O.
kwa hiyo anayafanya mawingu. Kwa hiyo point yetu ilikuwa anayafanya mawingu kuwa gari lake. Hapo sasa unajiuliza hii gari tena? Mungu ana magari. Twende kwenye Ezekiel 1. Mungu ana magari tena. Sababu watu wakiona Esau limeenda magari wanasema hili ndio li Mungu hili. Mbona zamani wana wa Israeli Mungu alikuwa anatokea kwenye ndoto unaambiwa andika hivi hata mtu umuone. Hapana. Wana wa Israeli ndio walikuwa wanaonyeshwa na Mungu teknolojia ambayo haujawahi kuiona. Tutaenda kwenye Urimu na Thumimu tena tutaona.
Hiki ni kitabu cha Ezekieli 1:4. Nikaona natazama upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini,
Upepo wa dhoruba. Hapo ndipo unapata nini? Unapata upepo wa kisulisuli.
upepo wa kisulisuli,
Kwa hiyo magari ya Mungu yana majina mengi. Gari la moto, sijui wapanda farasi, sijui upepo wa kisulisuli ukatokea. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye magari ya Mungu au tunaita chariot. Kwa hiyo hizo ni chariot ya.
wingu kubwa sana
Wingu kubwa sana, tumeona tena wingu pamoja na moto
pamoja na moto ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote.
Duara ya nuru, chariot. Hapo utaona na malaika ndio wanaendesha hizi chariot. Ndio maana Yesu alipofunikwa na wingu ambao ni gari la Mungu, wakasikia sauti kutoka kwa malaika akiongea kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo humo ndani ya mawingu kuna malaika. Hata lile wingu ambalo lilimpokea Yahawashai, lile lilikuwa ni gari. Kwa hiyo lile wingu lililompokea Yahawashai alikuwa ni malaika anaendesha lile gari au ile chariot. Tuendelee.
Ukifanya duara ya nuru na mwangaza,
Ukifanya duara ndio sawa na ukiangalia movie Independence Day ya Marekani na ya Will Smith, anakuonyesha kulianza na zoruba kwanza. Lile zoruba lilipopiga akaona kama kitu chenye rangi ya nini tunasema ni ember inatokea pale, alafu kuna moto ni moto una unfold unaizunguka ile kitu. Baadaye ilipotokea ikaonekana kitu cha duara kama nini kama dishi la Azam. Kilipokuja pale kikasimama kwenye Empire State Building kikaipa wapo zapo kwanza, ikapewa wapo zapo ya uhakika. Moto unateremka hivi kama volcano. Tuendelee.
na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu.
Kama rangi ya kaharabu, kwa Kiingereza ni ember color, ambayo ipo kama kahawia au tunasema ni gold. Unajua kuna different shades za gold. Kuna gold ambayo ni yellow na kuna gold ambayo inafanana na kahawia. Tuendelee.
Katikati ya moto huo, mstari wa 5, kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne,
Viumbe hai vinne, the four archangels. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa wanaendesha ile kitu.
au alikuwemo humo
Walikuwemo kule ndani. Tukitoka hapa tutaenda kwenye hii Ezekiel 10 akakuonyeshe hawa malaika. Malaika tu sio kwamba wanapaa kwa kutumia magari ya moto, vile vile wanaenda katika military formation. Ndio sawa na unapowaona wazungu wanapaiza zile ndege za kivita zinaendaga zimechora V, ile pale ni military formation, ambapo Esau hiyo alitoa kwenye ndege, wale wanaitwa migratory bird, wao wanapaaga kutoka kwenye North Pole kwenda kwenye South Pole au kwenye South Pole kwenda kwenye North Pole. Unaona? Na ile inaitwa ukienda kwenye nini? Ukienda kwenye military formation au formation za kupigana kijeshi au kivita. Watu wanapopigana na adui zao huwa hawapigani tu. Wanapigana in military formation.
mfumo.
Mifumo kwamba tunatengeneza alama ya V ili adui akiingia katikati tunambana pale. Au kwa Kiingereza tunasema tunamu flank. Unaposema flank ni pembezoni. Unamu flank adui yako. Kwa hiyo unapoona ndege za kijeshi zinapopaa katika V, ile inaitwa ni triangular military, inaitwa flat triangular military formation, ambayo hiyo waga inakuwa end ya kupunguza friction force. Hapo sasa unaenda kwenye fluid dynamics. Unaona hujasoma physics yako. Unaenda kwenye kitu kwenye physics kinaitwa fluid dynamics. Kwamba wewe ndio maana ndege ikipaa sana uruhusiwagi kuishika.
Sababu pale kunakuwa kuna nini? Kuna short ya umeme.
Chaji. Chaji.
Sababu ya msuguano kati ya hewa na ile chuma cha ndege.
Inakuwa imechaji. Kwa hiyo inakuwa imechaji.
Ndio maana unapoenda tunanurudi sasa kwa nani Yohana alipoona anakwambia wale, mara anaongelea farasi. Mara anakwambia wale farasi wamevaa dirii kifuani. Ile dirii inaungua moto, ile kwa inaenda kwenye kile kichwa cha bomu la nyuklia. Kile kichwa cha bomu la nyuklia kinapoenda kwenye outer ile tunasema ni kwamba tunasema ni kwenye kinapoingia kwenye atmosphere ya juu, kule friction ya kule juu inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wanakiwekea coating, wanakiwekea coating ambayo ina withstand ile temperature ya kule juu. Kwa hiyo inafika sehemu, lakini tofauti na hiyo, japokuwa na hiyo inafika sehemu kile kichwa kinaanza kuungua. Kinaanza kuungua moto, kinakuwa kimewaka moto. Ndio maana ukiangaliaga hata kwenye movie kile kichwa cha nuclear kinapokuwa kinashuka kinakuwa kinawaka moto. Kwa hiyo ndo John alivyoona akasema hiyo ni nyota au nini? Unaona, kwa hiyo yaani yeye John alichokifanya yeye ali time travel, akaja akaona teknolojia ya huku. Alipoona akasema nini hicho?
Ni kama mtu umtoe shamba.
Unaona, kwa hiyo akawa anakwambia yani ni kama vile
Umtoe shamba leo umlete hapa. Aone gorofa, alafu umrudishe.
Kama kuna kipindi
Akakununulie. Mabugando, sasa neno la mabugando linakuja.
Wanyantuzu bwana walipelekwa sijui kwenye alikuwa mashindano gani. Alipofika kule Msukuma akaona video. Yaani unaangalia video hapo ndani ya video kuna video. Au ameenda Mwanza, Nyantuzu ameona magorofa anakwambia umeona manyumba yamepandana. Sasa wewe unataka manyumba yamepandana ndo nini?
Mabugando.
Kumbe unaongelea gorofa. Kwa hiyo hapo sasa unahitaji hisia. Mtu ambaye comprehension yake iko juu.
Kwamba huyu anazungumzia nini?
Mtu ambaye yuko
Maana huyu wa majumba amepambana, hata kumwambia hebu tuelezee vizuri.
tuelezea, anakwambia hii.
Yaani atakuelezea kwa lugha iliyokuwepo.
Kwa hiyo anakwambia unakaona hao kandama karibu. Sasa yeye anakwambia tunaona hao kandama,
Kwa hiyo ni akaandama kingine kwa juu.
kandama kengine kwa juu.
Unaona kajumba ketu.
Sasa ndama wewe.
Akajumba toka na kajumba kingine na kingine na kingine.
Kwa hiyo yeye akaona sio mabomu ya nyuki na kwanza tu ule mshindo yanatembea katika hypersonic speed. Akasema huyu ni kama farasi. Maana hapo kwenye mazingira yetu kinachokimbia sana ni farasi. Huyu anakwambia nikiangalia anatisha, ile karibia kunipiga. Sababu aliona mpaka anakuwa delivered, alitaka kumuunguza. Akasema huyu ni simba huyu. Ile ukali yake, fierceness ni kama simba. Kwambia ni kama farasi alafu kama simba. Alafu kifuani umevaa dirii. Hiyo dirii inawaka moto. Unaona? Akaambia kwamba hiyo dirii inawaka moto. Alafu kwenye mkia kunafuka moshi. Vichwa vyao vile. Watu wanasema wewe ni kichaa wewe. Unaona wewe ni kichaa.
Unaelezea kitu gani? Unaelezea kitu gani?
Wanakwambia wewe ni kichaa. Sasa baadaye ndio basi hapo nakwambia kwamba kwenye kuna factor ya time. Kwamba watu wanatakiwa iende. Ndio ile kwamba kunatakiwa kuwe na kwamba na build up. Prophecy waga ni build up kwenye kwenda kwenye climax. Sasa hivi tuko kwenye climax ya prophecy kwa sababu miundombinu ya nabii yote ipo. Wewe unataka Yesu aje kipindi cha 70 AD, mabomu ya nyuklia yako wapi? Teknolojia ya nyuklia iko wapi?
BBC iko.
Ilikuwa inahitaji the mark of the beast iko wapi? Actually Yohana Mbatizaji aliona kabisa watu, aliletwa kwenye huu ulimwengu. Akaona watu wanawekewa alama ya mnyama, anaangalia hivi watu wamepanga mstari. Unaambiwa kwamba usipokuwa na alama ya mnyama hutauza wala kununua. Akaona watu wote msururu, wakinga kwa wanani wote msururu kwa alama ya mnyama, alama ya mnyama. Akasema hawa ni wakina nini? Hawa ni wakina nani hawa? Hautaweza kununua wala kuuza isipokuwa una alama. Alafu wale waliochukua alama ya mnyama akawaona tena wanaunguzwa. Kwa hiyo yeye Yohana alipoliona lile ziwa la moto, Aliliona katika aerial point of view, kwa sababu huwezi ukakaa hivi afu wewe unaweza ukakaa hivi afu ukaliona ziwa ni kubwa kiasi gani? Lazima ukae juu ili kuiangalia hivi. Kwa hiyo Yohana yeye alipokuwa katika aerial point of view hakuona mbali, aliona tu nimetapakaa pote. Ndio maana Wakristo wanasema kwamba hii dunia yote itakuwa ziwa la moto. Hapana. Yohana yeye aliona katika aerial point of view. Unaona? Hem, nenda kwenye nini? Nenda kwamba andika neno mingled. Mingled of fire. Atakuletea hapo. Kwa hiyo Yohana yeye aliona ni process by process. Akaona
Kwenye Google au kwenye nini? Kwenye Google au kwenye nini?
kwenye Biblia. Unaona? Yeye Yohana aliona mabomu hayo hayo yanakuja. Baadaye akawa delivered, akaenda kwenye the firmament. Ndio maana ukaenda kusoma Ufunuo wa Yohana 22 alikuwa anakwambia like a sea of glass. Wewe unapokuwa unasimama kwenye kioo hapa, alafu moto unawaka kule, utaona nini? Hebu soma hapo ndio watakuelezea kwenye Revelation nadhani 18.
18 15.
Hebu 15 au 18. Hebu soma hapo. Soma kwa Kiingereza alafu tuone na Kiswahili wanasemaje.
Hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 15:2. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto.
Hebu anzia juu hapo tuone.
Mstari wa kwanza. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Malaika za saba, ndio maana tunasemaga the archangels wako saba, sio? Wengine majina yao hawajatajwa.
Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Adhabu ya Mungu imetimia, hiyo kaenda kwenye nuclear destruction. Hiyo tunasema nuclear destruction ndio completion. Sio kwamba kutakuwa na mapigo saba, ndio complete. Kwa sababu watu wanasubiria mbona pigo la kwanza hatujaliona. Hiyo ndio complete number. Hiyo ndio completion ya destruction. Hiyo ndio perfection ya destruction.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyo
Baada ya ile pigo la saba, kwa sababu tutaokolewa kwenye kati ya pigo la sita na la saba. Kwa hiyo katika lile pigo la saba Yohana ndio akaona pale sasa amesimama kwenye the firmament.
anasema tena nikaona.
Nikaona bahari. Hebu rudia hapo kidogo.
Mstari wa pili. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto.
Utalielezeaje? Alikuwa amesimama kwenye the firmament anaangalia. Kwa hiyo it means Yohana alikuwa Amerika. Hata haya mambo yote yanatokea. Akawa delivered pale. Kwa hiyo aliona from an aerial point of view. Nyuzi 90 kwenda chini. Kwa hiyo wewe ukiona kwenye kioo chini moto unawaka, si utaona vipi hapo? Kwa hiyo sasa ukienda sasa kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 9 anakuambia lile ziwa la moto. Kwa hiyo wale waliochukua alama ya mnyama aliwaona. Aliwaona mle kwenye ziwa la akasema hao si ndio wale waliochukua, kwa sababu alionyesha process by process. Process by process. Alionyesha Jacob Trouble, akaonyesha the prophet waliokuwa slain, kwa sababu imeandikwa kwenye Revelation, Ufunuo wa Yohana 16, manabii ambao walifia imani. Kwanza alionyesha Jacob Trouble. Hiyo unaenda kwenye Revelation, Ufunuo wa Yohana 12, 12, 12. Akaonyeshwa ziki kuu. Alipoonyeshwa ziki kuu, akaonyeshwa nini? Akaonyeshwa watu waliopoteza uhai wao kwa sababu ya ziki kuu, watu waliopoteza uhai wao kwa kuchukua alama ya mnyama. Alipotoka hapo akaonyesha mataifa. Mataifa wanajiandaa kwenda kwenye vita tatu ya dunia. Kwa sababu unaona kwamba the king of, anakuambia kwamba wafalme wa mashariki walivuka mto Euphrates, ndio China hiyo. Wa China washavuka Euphrates, wako Saudi Arabia. Wamewapatanisha Saudi Arabia na Iran tayari. Wote wasilia hapo, tumebakiza tu siku chache. Unaona, aliona yote haya yanayotendeka sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo akatoka hapo akaona niggas wanachukua chip, yeye amekaa. Na wewe. Kwa hiyo alipokuwa kwenye vipimo atakuwa na yule pale alichukua, na huyu mbona alichukua, na huyu alichukua. Alafu wakati ile inakuwa destroyed, wakati Amerika inaangamizwa, akaona kuna maniga mengine maelite yamejificha kwenye banka. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kideo anaangalia. Kwa hiyo hiyo ndio the sea of glass mingled with fire. Ndio ilikuwa hiyo sasa. Hebu rudia kwa Kiingereza hapo wote.
This is Revelation 15 and 2. And I saw as it were a sea of glass mingled with fire.
Mingled with fire. Yaani anaona moto kupitia kwenye glass. Yani hiyo ndio the elect watakuwa wamesimama pale wanaangalia. Kwamba wata nini, ni mstari gani ule wanasema kwamba tutakuwa na privilege ya kushuhudia Marekani jinsi inapokuwa inaangamizwa. Tumekaa pale. Tunaogopa. Mzee. Sasa ili kuthibitisha wewe umelitoa wapi kama tumeshuhudia. Tumeshuhudia. Naenda kwenye Ufunuo wa Yohana 9. Sio ni 9 ngapi ile 9:10 sio ni 10, maana kuna 9, kuna 10, sio ni 11. Sababu ameanziaga 9 pale. Watu kuonyesha kwamba aliwaona waliochukua alama ya mnyama hapo wakaangamizwa. Kwenye hapo hapo alipokuwa anaangalia ninga huyu hii ni Jay-Z. Nenda hapo kwenye 9 hapo uone. 9 anzia Ufunuo wa Yohana 9:9.